Muchiri ametuambia atatuwashia generator, ni ukweli? Na anatuwashia generator juu mambo ya hedhi pale kufanyiwe nini? Usafi. Haiwashwi, tukuje tuambie tulete pesa. Hapo tumeelewana? Si tumefunga biashara zetu. Sisi tunataka watufanyie hiyo usafi na tunawapatia automatic 7 days. Mambo ya stima ya soko iwe imemaliza. Ikifika siku 7, si leo ni Wednesday? Ikifika siku 7 tuachie hii soko, sisi tutoke wapi? Na mheshimiwa utuongoze. Hiyo tutakubali tena, ni sawa? Siko sawa? Hiyo generator ikiwashwa kusafishwe, watu wa hoteli wareja waende waendelee na kazi, ni sawa? Lakini siku 7 kama hawajarudisha hiyo stima, sisi hatutaki stori zingine. Tumetoka, tumechoka, tumeteseka ya kutosha, ni ukweli?
Sisi tunakupongeza kwa sababu wakati tumekuja kwa ofisi yako, in fact unatuamkia na pahali malalamishi yetu inastahili ifike ifanye nini? Mheshimiwa, ikifika pahali pengine utuondokee, Muchiri atuondokee, tupigane hii vita kivyetu, tuite hawa wananchi, nyinyi muwe nyuma, sisi tupigane hii vita mpaka mwisho. Tunaomba Muchiri kwa heshima, after 7 days zikiisha, tunakuheshimu na tunaheshimu mheshimiwa wetu. Mkae kando, sisi wenyewe tutokee, tuseme enough is enough, hii shida tutafutie suluhisho.
Nataka kuuliza hao wanatulipishanga kwa nini wanauza vibanda zetu? Vibanda watu wa Kanjo wenye wanatulipisha wanauza vibanda kutoka 30,000 kuendelea, Kioko, Beti na wengine wenye sijui. Lakini
Nilikuwa nataka tu niambie Mbilili, lakini si Mbilili. Si mheshimiwa, kuna Mbilili. Kwa hii soko yetu hakuna kulipa kitu. Mpaka wako wapi? Soko ni moja. Hata kama kuna magari zinakuja huku hakuna kulipa mpaka watu waturudishie stima.
Na kwa hiyo tulikuwa tumesema tutaifunga na tulipeana barua jana. The reason why ambayo tulifunga ni kwa sababu ya prevent maneno ya kipindupindu. Unajua choo ikilipuka iache kumwagika inahatarisha maisha ya wananchi, na ndiposa tukachukua hiyo repercussion tukasema ifungwe, biashara yote ya chakula ifungwe kuanzia jana, ndio wasifungue leo, ili kana kwamba tupate suluhisho ya maneno ya choo kabisa. Sisi hatutaki kuhatarisha maisha ya wananchi wa soko hii na wengine wote wanaokuja kununua na kukula katika soko.
Ni tumekuja kutafuta suluhu kwa sababu haswa idara yetu ya afya wamekuwa na malalamishi kadhaa ambayo inahusikana na jinsi ambayo soko ipo, na walikuwa wamekuja kupeana mwelekeo, na njia moja ambayo tumepeana ni kwamba tuko na generator. Tutaweza kuwasha hizo generator masaa kadhaa ambayo inakuja, ndiposa tukaweze kuhakikisha kwamba tumerekebisha shida hiyo. Number two, as a way forward, tutapitia katika department yetu kama kunaweza kuwa na ile inaitwa meter separation. Meter separation itatusaidia kwa nini? Katika soko hii kuna watu ambao wanatumia stima ambao they are not market traders. Mfano pale juu tuko na mtu ambaye anashona uniforms. Tutawapea nafasi wakaweze kuwa na ile meter separation. Kuna institutions kadhaa kadhaa ambazo ziko katika soko hii, na tukifanya ile meter separation itatusaidia pia hata kuzuia hiyo accumulation ya hiyo bill. Number two,
Na mimi naweza sema shida yetu kubwa ya mambo kama hii ya service delivery, especially kwa pande ya KPLC, mimi naweza inyoosha wale kwa finance department, kwa sababu hao ndio wanaletewa hizi bills, wanaletewa hizi invoices, wanaraiziwa hizi invoices ili waweze kulipa, wanakataa kulipa on time, na at the end of the day tunapata hizi shida. So mimi nataka niwaambie waziri wetu wa finance na department yote ya finance, tafadhalini makinikeni, kwa sababu nyinyi mkikuwa mmelala hapo, you are not directly linked with these institutions kama soko tunaangalia trade department, but at the end of the day nyinyi ndio mmekataa kulipa hii pesa. Tunawaomba tafadhalini, tuliwawekea pesa kwa budget, lipeni hii mabills ili tuweze kupata stima katika kila sekta.